Bwana Kivuli, kwa taarifa yako inaletwa kwa hisani kubwa sana mchongo.
Imepewa mchongo.
Imepewa mchongo. Sisi kama kawaida yetu Clouds tutoa michongo na kupitia Chomoza Clouds TV pia tunao mchongo unataka kuendea wewe pale nyumbani ulipo.
Tumepata mchongo na sisi. Naam. Naam.
El Shaddai Shopping, wauzaji wa vitu mbalimbali vya majumbani na maofisini, ndio ambao wanatoa mchongo kwa Watanzania kupitia Kivuli.
Ndio. Pamoja na kuivunja vunja.
Jamani, hata wewe
Nini? Nini sasa? Eh? Jamani, Kivuli kimepewa mchongo na Elishadai Shopping, wauzaji wa vitu mbalimbali vya majumbani na maofisini. Ndio wametoa huu mchongo. Huyu ni Pastor Ayo ambaye ndio mwenye Elishadai Shopping. Ameamua kutoa mchongo wa kutoa zawadi kwa mtu ambaye atakuwa anapatia kuna hichi kivuli. Umenielewa? Sasa anaitwa Jose kutoka Moshi. Hicho kivuli ni cha Jafet wa Zabron. Naitwa Emmanuel Mkumbo wa Ulongoni. Nimerudi tena. Kivuli hicho ni cha Paul Clement. Vipi huko? Hali tete.
Rema si mfuko ameniangusha sana.
Rema kama Rema. Aya.
Anasema John Lisi.
Wapi? Wapi? Wapi Rema? Rema! Chali.
Kisandu Paul yupo Mbeya.
Ndio. Ehe.
Huyo ni Paul Clement.
Gurisha anaitwa Gurisha Yonazi wa Muleba Kagera. Huyo ni Bernard Morrison, mchezaji wa Simba. Huyu bado anaanza mechi.
Prince Matthew 994 kivuli cha RC Kunenge.
Naitwa Saidi Mahera kutoka wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza. Kivuli cha leo ni cha mwimbaji Joel Lwaga.
Samson Mayunga anasema huyo ni Walter Chilambo.
Power kutoka Katoro Geita. Kivuli hicho ni cha Christopher Mwahangila.
Nzou Junior anasema huyo ni Joel Lwaga.
Kivuli cha Jafet wa Zabron.
Bwana NSM 1980 anasema huyo hapo ni Boaz Duncan.
Jamani, jamani, jamani. Hatari wewe.
Underscore Stani anasema huyo ni Boni Mwaitege.
Ndio. Naitwa Monica Dongo. Hicho kivuli ni cha Abiudi Mishori. Wapi? Wapi? Jamani, nakuivunja vunja. Kuwatajia kama jamani hichi kivuli ni cha mwimbaji. Mnashindwa. Mnanitia aibu Tanzania.
Prince Bell anasema huyo bwana ni Joel Lwaga.
Huyu nimesema ni Gideon Bihume Ironga Kilosa. Naitwa Eric Ruabiza. Huyo ni Solomoni Mkubwa. Wapi?
Kazi Wilfred anasema good. Huyo ni Good Luck Gosby.
Wapi? Wapi? Kivuli cha Abiudi Mishori. Huyu mwingine anasema Eza Kimaro kutoka Moshi. Kivuli ni cha Ambwene Mwasongwe. Jamani, hebu kiangalie hichi kivuli jamani.
Hicho kivuli cha mtumishi wa Mungu Walter Chilambo. Sababu ya kuamini kuwa ni Walter Chilambo ni kutokana na staili ya unyoaji wake kichwani. Ebo Chomoza News.
Wapi? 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 Wapi?
Mbasa Tina anasema huyo ni Boaz Duncan.
Ndio.
Hatari sana.
Anasema kivuli cha Boni Mwaitege. Huyu mwingine anasema
Samson Mayunga anasema huyo ni MC Pilipili.
Huyu anasema kutoka Arusha Karatu ni mwimbaji Godfrey Steven. Ni mliki kisoma. Haya bwana.
Sijawahi kuamini kama huyu mshikaji au sio yeye huyu.
Lakini Watanzania kweli jamani, Watanzania nakupenda gospel, mmeshindwa kujua hiki kivuli ni cha nani? Some seriously.
Sasa kopo machoni na moyoni hayupo.
Sasa kopo na I see, hapana.
machoni moyoni hayupo.
Basi tukubali Watanzania kwamba leo bwana mmechemsha. Jose, tupe mshindi tuone hapa.
Mshindi au nani?
Huyo hapo. Mleta mshindi hapa Jose. Hii picha hii ni Pastor Jackson Bett. Sasa hivi ni Pastor Jackson Bett.
Jackson Benti. Mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yani
wa kwanza kabisa Bongo kuimba taarabu.
Na ni mwimbaji ambaye kanda zake ziliuzwa sana na mamu. Yaani kanda zake ziliuzwa sana na mamu. Kwa hiyo ndo mshindi wetu siku ya leo kwenye kivuli, au ndo mtu ambaye tulimtafuta tukasema jamani kivuli safari kiende kwa Jackson.
Yaani mtu ambaye angepata hapa. Najua angekuwa anajua gospel kindakindaki.
Yaani tena yule ambaye
kwa sababu huwezi kumwaza Jackson Benti.
Huwezi. Lazima uwe mkongwe kwanza. Lazima uwe mkongwe kumwanza Jackson Benti. Kwa hiyo yani
basi leo ndugu wa Tanzania kwa kweli Elishadai Zari anabaki nazo.
Sawa.
Tutakutana wiki ijayo. Wiki ijayo kidogo tutalegeza, tapia Jimmy alegeze kivuli.
kidogo Tukiweke sawa.
Kivuli Kivuli kilikuwa kimetolewa zamani tulikuwa sisi sekondari.
Tukiweke sawa. Ndio.
Pepa likiwa gumu, utasikia pepa limetungwa na chuo. Sasa pepa limetungwa na chuo hili. Tight sana.
Sababu mimi naangalia bado.
Kumbusha mbali ndio. Ilibeba wapi?
Mzee tu.
Kumbe ni mwalimu tu. Mwalimu mwenyewe kawazungusha tu dakika moja. Eti pepa limetupwa la chuo hili. Hamna lolote. Jamani, Kivuli ni mwimbaji mkongwe wa zamani sana ambaye kwa sasa ni pastor ambaye yuko chini ya Askofu Gwajima, yuko Ufufuo na Uzima. Yes. Mwanzo kilikuwa ni hicho, lakini kwa sasa Kivuli ni huyo hapa Pastor Jackson Benty.